Siku ya jana klabu ya Yanga ilithibitisha rasmi kwamba imeachana na kocha wake mkuu Nasreddine Nabi ambaye alitua klabuni hapo ilikuwa ni Aprili 2021, ambapo mpaka anaondoka Nasreddine Nabi Yanga amewapa mataji sita, mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mawili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kwa sasa inafahamika kama vile NBC Premier League, lakini mawili mengine ni ngao ya jamii ambayo yote ameyachukua mbele ya Simba Sport Club. Sasa Yanga walithibitisha rasmi kwamba kocha huyo hataongeza tena mkataba klabuni hapo na ameomba hivyo kwenda kutafuta changamoto nyingine ambayo inaelezwa kuwa timu ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini ndio inanyemelea huduma yake. Sasa wachezaji wa klabu ya Yanga ambao amewafundisha kwa muda mrefu takriban miaka miwili, wengine miaka mitatu, wamezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kocha huyo, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii wametoa salamu za kwaheri au salamu za kumwaga kocha huyo ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, ambapo ukiangalia ni kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walikuwa hawajawahi kufanya hivyo kwenye michuano ya CAF, mara nyingi walikuwa wakiishia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, lakini mwaka huu chini ya kocha Nasreddine Nabi wamefika hatua ya fainali. Ngoja nikusomee jumbe za wachezaji ambao wamemuaga kocha Nabi, nikianza na goalkeeper wa Yanga ambaye kwa sasa ni majeruhi, lakini msimu unaokuja atakuwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ambaye ni Mshery Abutwalib. Ameandika hivi: haukuwa mwalimu tu kwangu, bali ulikuwa kama mlezi na mzazi wangu katika kipindi chote tuliokuwa pamoja. Hatuna cha kukupa zaidi ya kukuombea heri zaidi katika majukumu yako mapya. Unaondoka kwa heshima kubwa sana baba Nabi. Huyo ni Abutwalib Mshery, goalkeeper wa klabu ya Yanga, akimtakia kila la heri kocha Nasreddine Nabi. Lakini mwingine ni Dickson Job Shark, huyu ndio beki bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2022 2023. Yeye ameandika hivi: ulikuwa kama mwalimu, baba, rafiki. Siku zote nilijua kucheza, lakini ulinifundisha namna ya kushinda. Daima utabaki kuwa kocha wangu na sitoweza kushukuru kiasi cha kutosha kwa mema yote ulionifanyia. Kwa heri ya kuonana baba Nabi. Huyo ni Dickson Job. Lakini mwingine ni Kibwana Shomari ambaye ameandika hivi: ulikuwa sio mwalimu tu, ila mzazi na rafiki wa kunifanya niwe imara na kunipa matumaini na kunifundisha kwenye kila hatua niliyopiga kuelekea kutimiza ndoto zangu. Ikawa heri kwenye changamoto yako mpya baba Nabi. Huyo ni Kibwana Shomari, beki wa klabu ya Yanga. Lakini mwingine ni Clement Mzize ambaye huyu sasa tunaweza kusema amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kuaminiwa na kocha Nasreddine Nabi. Ametolewa kwenye kikosi cha timu za vijana, lakini baadaye akapandishwa kwenye timu ya wakubwa na amekuwa akipewa nafasi ya kucheza. Yeye ameandika hivi: asante kwa kuniamini na kunipenda. Sina cha kusema ila ndani ya moyo wangu unaishi. Kutakia mafanikio mema, asante sana baba. Huyo ni Clement Mzize akimtakia kila la heri kocha Nasreddine Nabi. Mwingine ni Khalid Aucho, daktari wa mpira huyo ambaye anacheza kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini pia ni moja ya mamido wazuri sana pale kwenye klabu ya Yanga. Yeye ameandika hivi: you have been a great father, great brother, great friend and you have been the best coach. Good luck. All the best to your new club coach. Thank for the memories. Huyo ni ujumbe wa Khalid Aucho ambaye naye amemuaga kocha Nasreddine Nabi. Lakini Fiston Mayele ameandika tu kila la heri Profesa Nasreddine Nabi, lakini asante kwa ulioyafanya ndani ya klabu ya Yanga. Wa mwisho ni Sure Boy ambaye ameandika hivi: ulikuwa wakati mzuri kufanya kazi na wewe coach. Kila laheri katika majukumu yako mapya. Huo ndio ujumbe wa wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wamemtakia kila laheri kocha Nasreddine Nabi ambaye ameondoka kwenye klabu ya Yanga. Uongozi umethibitisha rasmi kwamba msimu unaokuja hatakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha klabu hiyo. Lakini pia taarifa kutoka pale Afrika ya Kusini zinaeleza kuwa kocha Nabi tayari ameshafika hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasaini kandarasi mpya na klabu ya Kaizer Chiefs, na msimu unaokuja huenda akaisaidia klabu hiyo kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja, kama itashindwa kufanya vizuri basi watashuka pale kwenye kombe la shirikisho. Nabi anabakia kuwa kocha mwenye mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Yanga kwa sababu miaka miwili tu ameifundisha klabu hiyo, lakini ameipa mafanikio makubwa sana, ikiwa lile la kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambao makocha wengi walikuwa wakigonga mwamba. Wengi walijaribu lakini waliishia hatua ya makundi, lakini kwa Nabi kwake ilikuwa rahisi, pengine kutokana na kile ambacho labda walikuwa nacho viongozi wa Yanga, yani usajili mzuri na kumpa matumaini, kumkopesha imani yao ambayo ilipotea wakati fulani, labda pale walipotolewa na El Hilal kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini baadaye pia walitoa sare kwenye mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain, lakini hawakukata tamaa, wakampa tena imani nyingine ambayo baadaye ilikuja kuwalipa na wafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mpaka wakafika hatua ya fainali ya kombe hilo na kumaliza nafasi ya pili baada ya kupoteza kikanuni dhidi ya USM Alger pale nchini Algeria. Wewe umepokeaje taarifa ya kocha Nasreddine Nabi kuondoka kwenye klabu ya Yanga? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kuhusiana na yale yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga na kocha mpya anayekuja klabuni hapo ni nani. Nitakusogezea muda si mrefu.